Walosema hatuwezi, walosema hatuwezi, na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walosema hatuwezi.
Ofisi yetu kama tunavyofahamu ni ofisi ambayo inagusa maisha ya watu wote, na huduma zinazotolewa zaidi ni huduma zinazogusa maisha ya watu, na ni ofisi ambayo iko na ofisi zote ndio ilivyo za serikali, lakini ni ofisi ambayo shughuli zake zinaakisi zaidi kuanzia ngazi ya chini, kwa maana kuanzia ngazi ya shehia. Tunazo shehia 388 ambazo zote hizi zipo zinasimamiwa na ofisi yetu hii, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, kupitia katika ofisi zetu za mikoa. Lakini tunazo serikali za mitaa 11 pamoja na jiji 12 ambazo pia ziko ndani ya ofisi yetu. Lakini tunayo mikoa mitano ndani ya Zanzibar ambayo iko ndani ya ofisi yetu. Lakini tunazo wilaya 11 na wilaya ndogo mbili, kwa maana ya wilaya ndogo ya Tumbatu na wilaya ndogo ya Kojani, ambazo zote zinasimamiwa na ofisi yetu, pamoja na idara zetu maalum za SMZ kwa maana ya Jeshi la Kujenga Uchumi, KMKM, Chuo cha Mafunzo, kikosi cha Volunteer pamoja na kikosi cha Zimamoto na Uokozi. Lakini pia tunayo taasisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii ambayo kazi yake kubwa ni kutoa hati mbalimbali na vitambulisho mbalimbali vya kusajili matukio ya kijamii. Kimsingi katika kutimiza miaka 60, taasisi zote hizi kwa namna moja au namna nyingine zimeweza kupiga hatua kubwa katika eneo la kimaendeleo.
Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya 11 za Unguja na Pemba. Miradi hiyo imetekelezwa kupitia mamlaka ya serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Miradi hiyo imetekelezwa kupitia mabaraza ya manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri za wilaya kwa lengo la kuwanufaisha wananchi, kujiongezea kipato, kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanyia biashara pamoja na kuweka haiba ya miji katika hali ya kuridhisha. Kwa kuelekea kipindi hiki cha kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, hatua hiyo imeonekana kuwa ina mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed anaanza kuelezea kwa muhtasari wa utekelezaji wa mafanikio hayo.
Moja ya changamoto ambayo ilikuwa inatukabili ni masuala mazima ya maeneo ya wajasiriamali wetu kufanya shughuli zao, kwa maana ya maeneo ya masoko. Katika kipindi hiki cha kutimiza miaka 60 tumeweza kujenga masoko katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Kwa lugha nyingine, wengine wamezoea kuita vituo vya wajasiriamali. Tumeweza kufanya ukarabati wa baadhi ya masoko ambayo tayari yalikuwa akitoa huduma hapo nyuma, lakini pia tumeweza kujenga maeneo ambayo yanaweza pia yakatumika kwa wananchi wetu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ujasiriamali, pia unaweza ukasema ya mfumo wa kimasoko na yale ambayo si ya mfumo wa kimasoko. Kwa mfano, katika wilaya ya Mjini tumefanya ukarabati mkubwa ndani ya mwaka huu soko letu kongwe la Darajani. Sote tunafahamu soko hili ni soko mama ndani ya nchi yetu, lakini tumelifanyia ukarabati mkubwa na sasa soko hili limekuwa na haiba tofauti ya lilivyokuwa na tumeliongezea uhai. Lakini pia katika wilaya yetu ya Mjini tumeweza kujenga kituo cha ujasiriamali eneo la Masumbani, Karakana, ambako shughuli mbalimbali za kujipatia kipato kwa wananchi wetu zinafanyika. Kwa hiyo maeneo hayo Si tu kwamba yanatengeneza haiba nzuri kwa ajili ya mji wetu, lakini pia yanaendana sambamba na ile dhana nzima ya mapinduzi daima, ambayo maana yake ni kuleta mabadiliko ya kiuchumi daima. Falsafa hii ndiyo ambayo imekuwa ikitumika zaidi na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunayadumisha mapinduzi kwa kuyalinda, lakini kuyalinda zaidi kwa kutekeleza yale malengo ambayo yaliasisiwa kwa ajili ya mapinduzi yetu, ambayo ni kuleta maendeleo kwa kuweka miundombinu ya kutoa huduma kwa ajili ya watu kupitia ofisi yetu ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Lakini kwa upande, kwa mfano wilaya ya Magharibi B, tunacho kituo chetu cha wajasiriamali ambacho tumekijenga pale kwa Mchina, ambacho kimeshaanza kufanya kazi na wananchi wanaendelea na shughuli zao na huduma zinapatikana. Lakini katika wilaya hiyo sote ni mashahidi kwamba tunayo miradi miwili mikubwa ambayo inatekelezwa kupitia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ambayo ni ujenzi wa soko kubwa na la kisasa pale la Mwanakwerekwe. Sote ni mashahidi kwamba soko lililokuwepo lilikuwa ni soko ambalo haliwezi kukidhi tena haja kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wetu. Soko hili litakamilika ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kwa hiyo hili ni moja ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika ofisi yetu. Kwani mradi huu si tu kwa maana utaweza kusaidia kizazi cha sasa, lakini mradi huu utasaidia vizazi kadhaa vinavyokuja, kwa sababu ukubwa wa soko lenyewe, lakini miundombinu ya soko lenyewe kwa hakika litakuwa ni sehemu ya ukombozi mkubwa kwa ajili ya wananchi wetu ambao ndio hasa wanufaika wa mapinduzi yetu ya Januari 12 mwaka 64 na kipindi hiki tukielekea miaka 60. Lakini ndani ya wilaya hiyo ya Magharibi B tunajenga soko jingine Jumbi, soko moja kubwa sana ambalo nalo pia dhamira yake ni ile ile kama la soko la Kwerekwe, ni kutoa huduma kwa ajili ya wananchi. Na nataka niseme tu masoko haya yamejengwa kimkakati. Na nikisema kimkakati ni masoko ambayo si tu kwa ajili ya shughuli za kimasoko, lakini pia ni kwa ajili ya shughuli za kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa mfano, ukienda kwenye soko la Mwanakwerekwe, tulizoea masoko yetu yanakuwepo, lakini ukitazama hata eneo la maegesho tu ya magari huwezi kulipata. Lakini soko hili tumelitengenezea mfumo wa kuwa na basement ambayo magari yasiyopungua kuanzia 150 hadi 200 yataweza kukaa wakati shughuli za soko zikiendelea. Tafsiri yake ni kwamba wananchi wanaweza kufanya shughuli zao za ziada ya soko au zaidi ya shughuli za kisoko ndani ya eneo hilo. Kwa mfano, yako maeneo ambayo yatakodishwa kwa ajili ya watu kufungua maofisi yao, kwa ajili ya kuweka vitega uchumi vyao, ikiwemo maduka, ikiwemo magodown, ikiwemo machinjio. Kwa hiyo ziko shughuli hata pengine si zile za kuuza na kununua tu ambazo ndo zilizozoeleka katika masoko, lakini ziko shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zitasaidia, na ilivyo Kwerekwe ndio hilo hilo litakavyokuwa katika soko la Jumbi, kwa maana litakuwa ni soko la kisasa na ambalo nalo kwa sasa limeshafikia zaidi ya 90% kwa hatua. Kwa maana sasa hivi kwa mfano soko la Jumbi tumeshaanza hatua ya kuanza kuwezeka, kwa lugha nyingine iliyozoeleka, kwa maana ya kupaua kwa ajili ya matayarisho ya kumalizia soko hilo, na baada ya muda mfupi ujao, Mungu akipenda, liweze kufunguliwa na kutumika. Katika wilaya hiyo ya Magharibi B tuko katika hatua za mwisho za kuanza ujenzi wa soko pia la Mombasa. Soko hili lilikuwepo, lakini kama unavyofahamu lilikuwa tayari liko katika hali ambayo hairidhishi. Kwa tumeamua nalo kwa kushirikiana na wenzetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa maana ya ZSSF chini ya ofisi ya Rais Fedha na Mipango kuweza kulijenga soko hili. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ tunajivunia hayo ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini ndani ya kilele cha kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu, Ile maana halisi ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi na mapinduzi ya kihuduma tumeweza kulisimamia, na tunamshukuru Mungu na tunamshukuru sana kiongozi wetu kwa miongozo yake, maono yake ambayo tunayazungumza mafanikio haya, yeye ikiwa ni sehemu na chachu kubwa ya kuweza kuyafikia haya. Kwa upande wa wilaya ya Magharibi A, sote ni mashahidi, tunajenga soko moja kubwa sana na ambalo nalo ni soko la kimkakati pale Chuini, na bahati nzuri soko hili haliishii tu kwa soko, tutakuwa na kituo chetu cha mabasi pale. Ni dhahiri kwamba Magharibi A inakwenda kupata mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kwa sababu eneo lile litakuwa ni kituo kikubwa cha wananchi wetu kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi. Sote tunafahamu uwepo wa kituo cha mabasi unazalisha ajira nyingi, unazalisha mzunguko wa fedha, lakini pia unarahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ndani ya wilaya ya Magharibi A, soko hili la Kwanyanya tunaolijenga, soko hilo pia nalo ni sehemu ya mafanikio katika kutimiza miaka yetu 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini ndani ya wilaya hiyo pia tumejenga kituo cha daladala ambacho kiko katika hatua ya mwisho ya umaliziaji pale Mndo. Lakini pia ndani ya wilaya ya Magharibi A tumejenga kituo sehemu ndogo ya soko kwa ajili ya wananchi wetu wanaouza samaki eneo la pale kwa Kisasi, badala ya kuacha waendelee kuhangaika katika eneo la barabarani. Lakini ndani ya wilaya yetu ya Magharibi A pia tumeweza ukitoa hilo suala la soko la Kwanyanya hapo Mndo, ukitoa hapo kwa Kisasi, lakini tunalo soko letu eneo la Monduli kule ambao tumelijenga nalo bahati nzuri limeanza kutoa huduma. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka 60 haya ni sehemu ya mafanikio ama mapinduzi ya kiuchumi au mapinduzi ya kihuduma ambayo tumeyafanikisha kama sehemu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, lakini kwa upande wa serikali za mitaa katika wilaya hiyo.
Walosema hatuwezi, walosema hatuwezi, na waje kututizama. Walisema uongo.
Hayo ni kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi. Miradi mingine kama hiyo ipo katika mkoa wa Kusini Unguja.
Kwa upande wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kusini Unguja, tunacho kituo chetu cha kufurahishia watoto kinajengwa pale Paje. Tunalo soko letu linalojengwa pale Kizimkazi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo hatua pia tumepiga katika kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wananchi wetu kupata maeneo sahihi ya kufanyia shughuli zao, lakini na wananchi wanapata maeneo sahihi ya kupata huduma zinazotolewa katika maeneo hayo. Leo kumtoa mtoto kutoka kusini unamleta mjini kwa ajili ya sherehe tu za sikukuu kuna changamoto zake, na ndio maana tukaona kama serikali kupitia Ofisi ya Rais, lakini chini ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kusini tujenge kiwanja kizuri tu cha kufurahishia watoto pale Paje. Tumeweza kujenga stendi eneo la Michamvi kwa ajili ya wananchi kupata huduma ya daladala, lakini pia tumeweza kujenga kituo kubwa tu cha wajasiriamali eneo la Mtule ambacho nacho tayari kimeanza kufanya kazi. Upande wa wilaya ya Kati pia kama ilivyo katika maeneo mengine, ofisi yetu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ, kupitia serikali zetu za mitaa, kupitia wenzetu wa tawala za mikoa, tumeweza moja, kujenga soko eneo la Dunga pale, sote tunaliona. Wakati huo wananchi walikuwa wakifanya shughuli hizo pembezoni mwa barabara, lakini kupitia baraza letu la mji la Kati limeweza kufanya jitihada kwa usimamizi mzuri, tumeweza kujenga soko hilo na tayari limeshazinduliwa. Lakini pia katika wilaya yetu ya Kati tumeweza kuwa na kituo cha wajasiriamali Hanyegwa Mchana ambalo litabeba wajasiriamali wa aina tofauti, wakiwemo wauza mbao, wanaofanya shughuli za magereji, wanaouza vocha, mama lishe na wengine wanaofanana na hao.
Na waendelee watakuwa wamepata eneo zuri kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao.
Na kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Waziri Masudi anaendelea kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na miradi ya maendeleo ikiwemo kuwawezesha wajasiriamali.
Sote ni mashahidi, eneo la Kiwengwa tumejenga kituo cha wajasiriamali ambacho kinatoa huduma, tayari kimeanza kutoa huduma, kimeshazinduliwa na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Lakini eneo la Kinduni pia limeshazinduliwa na limeanza kutoa huduma. Haya yote ni mafanikio ambayo tumeyapata kipindi hichi tukitimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa upande wa wilaya ya Kaskazini B pia eneo hilo hilo, tukienda eneo la Donge Mtambile tumeweza kujenga soko. Tukienda kwenye upande wa wilaya ya Kaskazini A Mkwajuni, tunakumbuka kulikuwa na kisoko kidogo tu cha asili. Leo tuna soko kubwa tunalolijenga pale. Ukiacha eneo la Mkwajuni na ukiacha eneo la Chaani kama nilivyolizungumza, lakini tunavyo vituo vya wajasiriamali ambao vimeanzishwa ndani ya wilaya hii. Eneo la pale Kiongele tumejenga kituo cha wajasiriamali, lakini pia tumejenga kituo ama soko zuri pale Kinyasini kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, la wajasiriamali hasa mamalishe. Na hii ni moja ya ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais wakati akiwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi wakati huo, na kwa hakika jambo hili limetekelezwa kwa mashirikiano makubwa kati yetu na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi.
Walosema hatuwezi, walosema hatuwezi.
Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imetekeleza miradi kama hiyo kisiwani Pemba, kama anavyoelezea Waziri Masudi kwa mkoa wa Kusini na Kaskazini Pemba.
Katika wilaya nne za upande wa Pemba, tukianzia na wilaya ya Chake Chake, moja ya mafanikio sote tunafahamu kwa maana Pemba wilaya mama, kama tukizungumzia Unguja, wilaya mama itakuwa ni wilaya ya mjini, lakini Pemba wilaya mama kisenta itakuwa ni wilaya ya Chake Chake. Wilaya hii imepata nayo mafanikio makubwa, na mafanikio hayo ndiyo ambayo hata yamepelekea katika kipindi hiki tukitimiza miaka 60, lakini katika kipindi hiki cha miaka mitatu pia ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ipande hadhi kutoka baraza la mji na sasa wilaya baraza, na eneo hilo sasa kuwa na manispaa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Sote tunafahamu ukifika eneo hilo ilikuwa ni vigumu kupata sehemu rasmi ya kwenda kupumzika, iwe ni wageni na wageni wako ama hata wale wenyeji. Tumeamua sasa kujenga kitu ambacho kwa jina jepesi watu wameamua kukiita mini foro ama mini forodhani pale eneo la Mwanamashungi, mradi mmoja ambao unaweza ukawa ni sehemu ya bustani, lakini si bustani tu ya kutazama kwa kufurahisha macho ama bustani tu ya kutazama kwa ajili ya kivutio, lakini ni eneo ambalo litakuwa na huduma mbalimbali la kupumzikia na huduma ambazo zitatolewa ikiwemo vinywaji, chakula na huduma nyingine ambazo wananchi watapendelea kuzipata katika eneo hilo pale eneo la Mwanamashungi. Sote tunafahamu Machomane napo ikiwa ni sehemu ya miji ambayo iko ndani ya wilaya ya Chake Chake, watu walikuwa wamezoea kufanya shughuli katika pembezoni mwa barabara. Tumeamua serikali kupitia ofisi yetu ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ kujenga soko la kisasa ambalo litakuwa na mgahawa, maduka, vibaraza. Lakini katika wilaya ya Chake Chake hiyo tumejenga kituo cha wajasiriamali cha kisasa katika eneo la Michakaini maarufu kama Mavambaruku, ambao kituo hicho kimeshaanza kufanya kazi na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao, ili tu wafanye shughuli zao katika maeneo mazuri yaliyokubalika na kujipatia riziki wao na familia zao, lakini pia kwa manufaa mazima ya nchi yetu. Kwa upande wa wilaya ya Mkoani, pia serikali yetu tukitimiza miaka 60 chini ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum SMZ, yako ambayo mengi yamefanyika. Tumejenga soko la kisasa pale eneo la Mtambile, tumejenga kituo cha jasiriamali pale Kipitacho, tumejenga soko kule Ukutini. Yote haya ni maeneo ambayo yameboreshwa kama ni sehemu ya kuleta mapinduzi ya kihuduma, lakini pia mapinduzi ya kiuchumi ambayo ni sehemu ya dhamira ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Halmashauri yetu ya wilaya Micheweni nayo imejenga kituo cha wajasiriamali pale eneo la Tumbe ambacho kimeshaanza kufanya kazi, lakini tumejenga kituo cha daladala kwa maana ya stendi eneo la Kinoe ambayo nayo imeshaanza kufanya kazi ndani ya kipindi hiki. Kwa hiyo utaona kwamba ni mabadiliko makubwa ambayo yanaakisi mabadiliko ya kiuchumi na ya kihuduma kwa wananchi wetu wakati huu tukitimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo dhamira yake moja kama nilivyoelezea awali kwamba ilikuwa ni kuleta mabadiliko katika nyanja zote za maisha ya watu wote. Baraza la Mji Wete nako yako mambo mazuri yamefanyika katika dhana nzima ya kuimarisha mapinduzi ya kiuchumi na kihuduma kupitia baraza letu la mji Wete. Lipo soko pale Kifumbikai Wete limejengwa na limezinduliwa hivi karibuni na huduma zimeanza kutolewa. Vimejengwa vituo vidogo vidogo vya kwa wananchi kusubiria gari badala ya kusubiria gari chini ya miti ama chini ya nyumba za watu. Yote ni katika swala zima la kuleta mabadiliko. Wamejenga eneo maalum la kuhifadhia taka badala ya kuziacha taka ziweze kusambaa tu kiholela katika mitaa na kusambaa katika maeneo yasiyokuwa rasmi. Kwa hiyo unaweza kuona nako iko jitihada ambazo zimefanywa na baraza letu la mji Wete.
Mafanikio hayo kisiwani Pemba yamekuja kufuatia usimamizi mzuri wa afisa mdhamini ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Thabit Othman Abdallah, ambaye amekuwa akihimiza watendaji wakuu wa serikali za mitaa kuvitumia vyombo vya habari kutangaza kazi zao na mafanikio yao ili wananchi waweze kuyatambua.
La umuhimu wa kuweza kutoa taarifa zetu za mafanikio ama maendeleo katika taasisi zetu na kuzifikisha kwenye vyombo vya habari kwa malengo ya kwamba wananchi ama jamii iweze kufahamu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kueleza kichwa cha habari cha mazungumzo yetu, nichukue fursa hii kwanza kukupongezeni sana wakurugenzi, na kukupongezeni kwa dhati kubwa kwa namna ambavyo mnatekeleza majukumu yenu kwa kasi na spidi ambayo anaitaka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nasema nakupongezeni kwa sababu ya juhudi ambazo mnazifanya na mnayoyafanya yanaonekana na yapo wazi. Tumeweza kusimamia miradi ambayo imetekelezwa na Uviko. Bila ya usimamizi wetu kama wakurugenzi, basi isingefikia katika kiwango kile ambacho tunakiona sasa hivi, na miradi hiyo imeanza kuleta tija na wananchi wanafaidika. Lakini ukiacha kuweza kuisimamia miradi hiyo, nikupongezeni pia kwa dhati kwa namna ambavyo nyinyi wenyewe mnatekeleza miradi yenu wenyewe ya ndani kwa fedha zenu za ndani. Hili ni la kupongezwa sana. Jambo hili tulikuwa tunaliona ni zito huko nyuma, lakini baada ya msisitizo na mikakati madhubuti ambayo Mheshimiwa Rais ameishusha na kuiagiza kwetu sisi, tumetekeleza na tumeweza. Sote ni mashahidi. Tunashuhudia miradi tofauti tofauti yakiwemo masoko makubwa na mazuri, zikiwemo stendi za kileo na bustani za kileo. Tunashuhudia Mwanamashungi, tunashuhudia Konde, tuna stendi mzuri, lakini pamoja na masoko yakiwemo Mkoani pamoja na Machomani. Ni miradi mikubwa sana ambayo ni ya mfano katika kipindi kifupi tu cha msisitizo wa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kimsingi jambo hili tumelipokea kwa mikono miwili, kwani habari ina umuhimu wake, na habari maana yake ni kuelimisha, Ni kuburudisha, lakini pia ni kuwapa watu utambuzi wa mambo mbalimbali.
Ni mambo mengi ambayo tunafanya, ni miradi mengi yanayotekeleza. Kwa hiyo ni haja kubwa ambayo wameiona wizara ili kuyatangaza yale mazuri ambayo inafanya kwa hali moja au nyingine, ili kuongeza ufanisi wa majukumu yetu na kazi zetu katika taasisi ambazo tunaziongoza.
Kimsingi tumelipokea agizo lile kwa sababu ni mkakati wa serikali kwa sasa kuhakikisha tunatoa taarifa juu ya kila kinachotendeka serikalini ili wananchi waweze kujua na wananchi waendelee kuisapoti serikali yao kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Kufuatia hatua hiyo ya utekelezaji wa miradi ya masoko, vituo vya gari za abiria na vituo vya wajasiriamali, Waziri Masudi anaelezea dhamira ya serikali ya kuweka mazingira bora ya kurahisisha upatikanaji wa huduma na mahitaji ya wananchi.
Haya ni mabadiliko makubwa na hii tumekuwa tukiifanya. Kwa hiyo tunataka tuyaendeleze haya ili tufike mahala hizi changamoto za huduma katika maeneo haya na maeneo mengine zifike mwisho, na tuendelee tu kujenga miundombinu mizuri kwa ajili ya kuimarisha taasisi zetu hizi ili ziendane na mabadiliko ya kidunia katika utoaji huduma.
Kwa upande wa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, imefanikiwa kuimarisha mfumo wa kutoa vyeti vya vizazi na vifo, ndoa na talaka, kujenga na kuimarisha vituo vya kutoa huduma katika kila wilaya na utoaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Ndugu Mohamed Ame Makame ni mkurugenzi mtendaji wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar.
Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo taasisi yetu imeweza kuyapata katika kipindi cha mwaka mmoja huu uliopita ama miezi 12 iliyopita ni suala zima la kufanikiwa kuboresha upatikanaji wa huduma za usajili katika wilaya 11. Kuna baadhi ya huduma zilikuwa zikipatikana katika ofisi za makao makuu tu ya ofisi yetu yaliyokuwepo hapa Mazizini, lakini kwa sasa ndani ya miezi 12 iliyopita huduma hizo sasa tumeweza kuzifikisha katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba. Huduma hizo ni usajili wa ndoa, kifo na talaka. Itakumbukwa kwamba huduma hizi nyuma ya miezi 12 kutoka hapa tulipo, huduma hizi zilikuwa zikipatikana katika ofisi zetu za Mazizini, ofisi kuu peke yake, hazikuwa zikipatikana katika wilaya. Lakini baada ya ofisi yetu kuona kwamba suala hili linaleta usumbufu, kwamba mwananchi aliyekuweko Pemba, aliyeko kaskazini Unguja, aliyekuwepo kusini Unguja, analazimika sasa kusafiri kufika katika ofisi zetu za Mazizini, tukaamua sasa tuweke utaratibu wa kuwawezesha watendaji katika ofisi zetu za wilaya na kuhakikisha kwamba huduma hizi kwa sasa zinapatikana katika vituo vyetu vya wilaya.
Kwa upande wetu ofisi ya usajili wa matukio ya kijamii, ofisi hii imekuwa nayo ikipata mabadiliko makubwa. Leo usajili wa shughuli kama za talaka, ndoa, cheti cha kifo, cheti cha kuzaliwa na vitambulisho ama usajili wa matukio mengine, uimarikaji wake umekuwa mzuri zaidi. Moja, elimu imekuwa ikitolewa, watu kuona umuhimu. Wako watu walikuwa hawaoni umuhimu wa kusajili ndoa, wako watu walikuwa hawaoni umuhimu wa kusajili kuzaliwa, kwa maana vyeti vya kuzaliwa. Wako watu walikuwa hawaoni umuhimu wa cheti cha kifo, watu walikuwa hawaoni umuhimu wa kuwa na kitambulisho. Lakini leo kwa elimu na ukaribu wa ofisi yetu hii, kila mmoja wetu au walio wengi wamekuwa na mwamko wa kuona umuhimu wa kupata cheti cha ndoa, wa kuona umuhimu wa kupata cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo tunaona ofisi yetu hii ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii nayo imechukua jitihada kubwa katika kipindi tukitimiza miaka 60, imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwa maana huduma wanayoitoa kwa ajili ya wananchi inakuwa ni huduma bora zaidi, ili uwepo wa ofisi hii uwe umekuwa na wa maana zaidi kwa ajili ya wananchi wetu.
Walosema hatuwezi, walosema hatuwezi, na waje kututizama.
Kwa upande wa idara maalum za SMZ, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ imefanikiwa kutekeleza miradi kadhaa na kuimarisha huduma za kiutendaji ndani ya idara hizo.
Idara hizi za SMZ zimeanzisha viwanda vya ushoni wa nguo na viatu viliopo makao makuu ya kikosi cha Valantia Mtoni.
Kwa upande wa taasisi yetu, kwa mfano, ukiacha taasisi zetu hizi, tunavyo viwanda vyetu vya idara maalum. Tumeendelea kuviimarisha. Leo viwanda hivi vimepata mashine za kisasa wakati tukitimiza miaka 60. Leo hatuhitaji kupata kitu chochote kutoka nje ya nchi kwa ajili ya idara zetu maalum. Huduma zetu zote tunazipata kupitia viwanda vyetu ambavyo tumekuwa tukiviimarisha. Na wakati miaka 60 hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye kikatiba ndiye kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ kwa kuweza kukijengea uwezo mkuu wa kiwanda hiki ambacho leo hatuzungumzii kutafuta uniform wala kiatu wala kitu kingine chochote kwa ajili ya matumizi ya wapiganaji wetu. Haya ni mafanikio makubwa. Miundo mbinu ilikuwepo, lakini uimarishaji ambao Mheshimiwa Rais akiwa kamanda mkuu ameufanya kwa kuweka ama kwa kuwekeza mashine za kisasa zimeleta mabadiliko makubwa ndani ya viwanda hivi. Kwa hiyo haya yamefanyika na katika kipindi hichi tukitimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mafanikio yote haya yaliyopatikana katika serikali za mitaa yamechangiwa na kitu gani hasa? Waziri Masudi anaelezea zaidi.
Kwa ujumla wake tuseme tu, kwa maana katika eneo la tawala za mikoa na serikali za mitaa katika kipindi hichi cha miaka mitatu, kama nilivyotangulia kusema awali, ziko huduma ambazo kwa kiwango kikubwa zimeweza kubadilika na iko misingi imara ambayo imeshawekwa ambayo zitapelekea huduma hizi kubadilika zaidi. Na sisi sote ni mashahidi, kwa maana tuna imani kubwa. Kwa mfano katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, yatakapokamilika haya masoko matatu kwa maana tunayoyazungumzia, soko la Kwerekwe, soko la Jumbi, soko la Kwanyanya, soko la Mombasa, ambayo yote sio hadithi tena, yote yameshafika hatua. Hili moja hatua yake ya ujenzi tayari inaanza. Sote ni mashahidi kwamba kwa hakika mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika eneo hilo yatakuwa, au katika maeneo hayo yatakwenda kutokea, sababu ni dhahiri kwamba wananchi watakuwa na maeneo rasmi ya kufanya shughuli zao, lakini na mzunguko wa kipato kwa wananchi hasa wa chini utaongezeka, kwa sababu tutakuwa tumeweka katika maeneo rasmi yanayokubalika. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha miaka 60 hii ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ofisi yetu ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, yako ambayo tunajivunia yamekamilika, yako ambayo tunajivunia kwa maana tumeshaweka msingi imara ya kuweza kuyatekeleza, na yako ambayo tunayawaza kuweza kuyatekeleza katika eneo hilo. Kwa mfano, ndani ya kipindi hiki tayari tumeshabuni na tumeshaweka msingi wa kutaka kuendelea kujenga ofisi za kiutawala za wenzetu viongozi wetu waheshimiwa masheha. Sote ni mashahidi, huduma ya kwanza ya wananchi wetu inapatikana kwa sheha. Haipendezi hata kidogo kwamba mwananchi anahitaji kumpata sheha, anaanza kuhangaika kumpata katika eneo la kupatikana kwake, ama amfate nyumbani kwake, na akienda hayupo, tafsiri yake mwananchi huyo anakwama kupata huduma. Kama ni huduma ambayo angetakiwa kuipata ili kuokoa hata maisha yake, manake tunatengeneza mazingira hatarishi kwa mwananchi kuweza kuokoa hata hayo maisha yake. Kwa serikali tumeamua sasa kupitia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ, kwa makusudi mazima, wakati tunatimiza miaka 60 hii, kuanza mradi huu wa kuanza kujenga ofisi za waheshimiwa masheha. Mradi huu utakuwa endelevu ili mwananchi anapotaka huduma kutoka kwa sheha wake basi ajue anakwenda katika ofisi fulani, sio kutaka huduma kutoka kwa sheha wake aanze kufikiria sheha huyo atampata wapi, ama aanze kufikiria namna ya kuweza kumpigia simu kwa sababu hapatikani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumeshaliwekea msingi na tayari utekelezaji wake unaanza hivi karibuni, kwa sababu taratibu zote za uanzaji jambo hili umeshakamilika. Ofisi yetu kama tunavyofahamu, ukitoa tawala za mikoa, ukitoa serikali za mitaa, tunazo idara zetu maalum za SMZ. Kwa hakika tunajivunia kwa kiwango kikubwa wakati tukitimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu, Chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, idara zetu maalum hizi nazo zimefanya ama zimechangia kwa kiwango kikubwa utekelezaji wa dhamira ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64. Na sote tunafahamu dhamira moja ni kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Idara hizi ukiacha mafanikio yake ya ndani, lakini zimekuwa ni mdau na mshirika mkubwa katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika sekta mbalimbali za kiuchumi katika nchi yetu. Kwa mfano, sote ni mashahidi, idara hizi sasa zinashiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati inayohusu wizara ambayo ni Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, lakini hata miradi ambayo si Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Kwa mfano, nimezungumzia hapa masoko makubwa haya ya kimkakati, Jumbi, Kwerekwe, Chuini, yote yanatekelezwa na idara zetu maalum maarufu kama tulivyozoea kuita vikosi vyetu vya SMZ. Kwa mfano, soko la Kwerekwe linajengwa na Jeshi la Kujenga Uchumi kwa maana ya JKU. Soko la Jumbi linajengwa na Chuo cha Mafunzo. Soko la Kwanyanya na stendi yake inajengwa na kikosi chetu cha Zimamoto na Uokozi. Lakini leo nenda Pemba, eneo la Chamanangwe, utaona KMKM nini wamefanya. Wamejenga kiwanda cha kwanza cha mwani ndani ya Zanzibar, kimejengwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Nenda Malindi, tunajenga maegesho ya kisasa ya ghorofa ambazo gari zisizopungua 200 na kuendelea zitaweza kuegesha kwa wakati mmoja, kwa wakati mmoja. Jengo hilo linajengwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Hata hizi ofisi za masheha ambao nazizungumzia, utekelezaji wa mradi huo unafanywa na kikosi chetu cha KVZ. Nenda kwenye mashule mengi tunayozungumzia leo, basi ushiriki wa vikosi vyetu ni kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo kiufupi, tunapozungumzia mabadiliko ya kiuchumi, vikosi vyetu sasa hivi ama idara zetu maalum, na hii ilikuwa ndo dhamira ya kamanda mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na sisi wasaidizi wake, kwa sababu hilo ni jema, tumeendelea kuliunga mkono na tutaendelea kuliunga mkono na kulisimamia ili dhamira ya mapinduzi yale kupitia idara zetu maalum ikaakisi hasa maana iliyokusudiwa. Ujenzi wa kiuchumi ndio hasa maana ya mapinduzi, na vikosi vyetu hivi vimekuwa sehemu ya ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Kwa leo miradi mingi iliyokuwemo ndani ya ofisi yetu ya Rais Tawala za Mikoa, lakini miradi mingi katika taasisi nyingine za umma basi inatekelezwa na kikosi chetu. Nenda Nyamanzi leo tunajenga eneo jipya la maonyesho ya kibiashara, nafanywa na kikosi chetu cha Jeshi la Kujenga Uchumi. Nenda Matumbaku hapa kimejengwa kiwanja cha kisasa, kina mataa, nyasi bandia na si kimoja, viwanja tofauti tofauti. Mjenzi ni Jeshi la Kujenga Uchumi. Hii ni miradi wala sio ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, lakini watekelezaji wa kujenga miradi hiyo, na fedha nyingi zimeweza kuokolewa.
Mafanikio yote haya yamechangiwa na kitu gani hasa? Waziri Masudi anaendelea kutoa ufafanuzi zaidi.
Kimsingi kwa upande wa idara maalum za SMZ ambazo ziko chini ya ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, nazo zenyewe katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya utawala ama ya uongozi mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na katika kipindi hichi cha kutimiza miaka 60, kwa hakika zimeyatafsiri mapinduzi yetu kivitendo na si kinadharia, kwa kushiriki moja kwa moja, lakini kwa kuyasimamia mapinduzi yetu ili zile faida na yale matamanio na zile sababu zilizopelekea kufanyika kwa mapinduzi hayo ziendelee kudumu na kuendelea kuishi milele na milele.
Walosema hatuwezi.